Nyingi na Wakenya wa mjini na vijijini wamefika katika majengo ya bunge kwa wingi ili kutazama mwili wa hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi, na wataruhusiwa kufanya hivyo kwa siku tatu. Siku ya leo ikiwa ndio siku ya kwanza, kesho siku ya Jumapili na hapo kesho kutwa ambayo ni siku ya Jumatatu, kutoka mida ya saa 2 hadi saa 11 jioni Wakenya watakuwa na fursa ya kutazama ule mwili. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa wa kwanza kutazama mwili wa swahiba wake wa kisiasa ambaye alimtaka kuwa rais wa kwanza, kwa rais kwa mara ya kwanza mwaka 2002. Viongozi wa kisiasa na vikosi tofauti vya usalama pia walikuwa watu wa kwanza kwanza kutazama mwili wa mwenda zake Moi ambao amefariki akiwa na miaka 95. Na hivi sasa basi, mpenzi mtazamaji, tunaelekea moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge ambapo mhariri wa siasa katika KTN News Zubeida Koome amekesha huko na kutangamana na watu waliokuja kuona mwili wa rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Zubeida, na kurushia uskani kwako.
Naam, Frida, hata kabla hujameza mate, najua umesema pale kwamba hujapata fursa ya kuja kutazama mwili wa marehemu hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Bado una muda mwingi tu, kwa sababu shughuli hii itakuwa inaendelea kesho na kesho kutwa, ambapo milango imefunguliwa kwa umma kuja kutazama mwili wa mwenda zake, na bila shaka wewe pamoja na Wakenya wengine bado mna muda mwingi tu kuja hapa kutazama mwili wa marehemu.
Naam, Zubeida, hapo awali kama nikikukatiza kidogo, uligusia fimbo ya Nyayo ile ambayo ilikuwa inamtambulisha Moi kila mahali alipokuwa akienda, na vile vile Wakenya wamekuwa wakiuliza maswali. Je, utofauti wa maandalizi haya ni upi ukiangazia na hayati mzee Jomo Kenyatta? Nilipenda sana pale uliposema kuwa mizinga 19 ya hayati mzee Moi ambayo itaweza kupeperushwa siku ambayo atakuwa anapumzishwa ni kwa sababu yeye amefariki baada ya kustaafu, naye hayati mzee Jomo Kenyatta ilikuwa ni mizinga 21 kwa sababu alifariki akiwa mamlakani. Una yepi mengi zaidi Mama Zubeida, ama tunamwita mama yetu hapa, una yepi mengi zaidi ambayo ungependa kutujuza?
Naam, historia hii imekuwa ni yenye mvuto mkubwa kwa wale ambao wanafika katika majengo haya. Kuna wengine ambao wanafika kwa mara ya kwanza na wanaposikia kuhusu mstaafu Moi. Kuna mmoja nimekutana naye ananiambia, mimi unajua walai sijawahi kumuona, nimetoka Githurai nimekuja hapa kushuhudia mimi mwenyewe, kwa sababu anasema alipozaliwa ulikuwa wakati ambapo mstaafu Moi alikuwa anakaribia kuondoka mamlakani, na wamekuja hapa kujifunza. Rungu ya Nyayo bado iko ya bunge, pia Biblia aliyoitumia, daftari yake iko pale, vitu vyote alivyokuwa akivitumia viko pale. Kwa hivyo sio tu kufika katika majengo ya bunge kwa mara ya kwanza, umepata fursa sio tu kutazama mwili wake, bali pia kuona ile rungu ya Nyayo. Labda nizungumze na Ken kwa sababu yeye anasema hakupata fursa ya kumuona Nyayo. Tusikie anasemaje. Ken, umefika katika majengo ya bunge, unasikia vipi leo?
Mimi nasikia nimefurahia sana. Sijawahi fika hapa kwenye bunge. So nafurahia though ni time ya kumourn. But I'm very much privileged.
Naam, unasikia vipi baada ya kutazama mwili wa marehemu hayati Daniel Moi?
Nimesikia niko na furaha sababu tangu kuzaliwa sijai muona wakati alipokuwa uhai. Sijai muona. Though nimemuona kama tayari ashaaga, lakini nimesikia nikiwa na furaha.
Naam, umetoka maeneo gani na ulijua vipi kuhusu shughuli hiyo ambayo inaendelea leo?
Mi nimetoka Githurai, Githurai 45, na niliweza tu kusikia kwenye radio, kwenye TV. So nikasema as a patriot, acha pia mi nifike, ni mourn with the rest of the Kenyans. Yeah.
Na baada ya kutazama mwili wake, umeona rungu yake pale?
Nimeona. Nikasikia nimefurahia sana. Nimezoea tu kuona kwenye videos, lakini sasa hii nimepata ile chance ya kuiona live.
Naam, na kwa familia na wale ambao wanatazama unawaambia vipi?
Na kwa familia ningesema tuko pamoja na poleni sana, tumepoteza mtu wa maana kwa nchi yetu.
Naam.
Na pia kwa Wakenya wenzangu, huu ni wakati wa mgumu sana, lakini yote tu kwa wema wake Mwokozi.
Naam, shukran sana Ken. Naam, naona mzee, hujambo?
Jambo sana.
Shukran sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Umefika katika majengo ya bunge kutazama mwili wa marehemu. Unasikia vipi baada ya kukamilisha shughuli hiyo?
Mimi nimeona tumepotelewa na mzee aliyotuongoza. Kwa binafsi amenisaidia sana. Nilifanya na serikali alafu nikastaafu.
Wakati mmoja hata alinikubali niende State House kumpeleka mtoto alipokuwa amekosa shule. Kwa hivyo ninajua ni mtu anashikilia maslahi ya watoto na ya kila mmoja. Mimi mwenyewe kibinafsi hakunikataza hata kuingia katika State House nipeleke ile mtoto, na nilikuwa tu dereva. Kwa hivyo kwangu nimewahi kwenda Kabaraka kwake na amenitembeza kwa shamba. Kwa hivyo nimeona ni mtu ana maslahi hata ya watu ya chini sana. Kwa hivyo tumepotelewa na mtu ile anafiru kwa mwananchi kila mmoja, kwa watoto, kwa watu wazima na hata kwa uongozi wake. Siku moja nilienda Kisumu na nikasikia siku moja minister mmoja alilalamika kwa barabara, akasema kama mtoto akilia na baba alie na atasaidia mwingine. Kwa hivyo utawala yake ni ajabu sana.
Hebu tutembee pamoja ukinisimulia. Umeniambia kwamba uliwahi kufanya kazi katika serikali. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa dereva katika tourism na wakati mwingine ninatumwa katika kuongoza msafara yake 1979. Kwa hivyo saa ile hakuna ile viongozi, sasa nilikuwa nashikilia kwa maana tukiwa na maminister siku ile alikuwa anachaguliwa kuwa president. Unajua sasa ma president wanaenda na mimi nakuwa kama escort. Alafu nikawa wa kwanza kusalimiwa katika ile 1994 na kwa uongozi wake nilipata hata nafasi kuacha udereva na nikapata masomo kwenda Amerikani kusoma upasta na nikaa katika US katika miaka 25.
Naam. Na kwa hivyo unasema ulitangamana naye na mtoto wako akafaidi pia. Kwa hivyo Mtoto wa nani?
Si mtoto yangu. Alikuwa ameanguka akimchezea kule Kibaba.
Naam, tutembee mzee.
Alikuwa standard 3. Alafu alipomaliza standard 7 alipata 24 point na siku hiyo ilikuwa 36. Ndio nikasema kama alikuwa anaangukaga kila siku akipata 24 ni kama kupita. Nikasema nitajaribu kumpeleka State House. Alafu nilipozuilia nikasema ile alikuwa mtoto na Moi alisema atamsomesha siku ile atapita. Kwa hivyo akanikubali niingie na mtoto na mtoto akapata masomo. Hata siku hizi mtoto anakaa Marekani.
Shukran sana mzee kwa kutusimulia hali yako. Naona ni wengi tu wanataka kutoa maelezo kuhusu shughuli nzima ambayo imefanyika. Tusikie kwa wengine. Tueleze majina yako kwa ukamili na baada ya kuona kutazama mwili wa marehemu unasikia vipi?
Majina yangu mimi naitwa Davis Simiyu. Nimekuja kuomboleza mzee our president hayati Daniel Arap Moi. Na mimi mwenyewe ninajua ya kwamba hayati ameonyesha mfano mzuri sana katika dunia na Afrika yetu. Na sisi tunataka viongozi ambao wako sahi katika mamlaka ya Kenya wafuate mfano na mtindo wa Rais Moi, wawe na hali ya kusameheana mahali wamekosana na wawe mahali ya kusaidiana, sio maneno ya kufanya mambo ya corruption na kuiba vitu zingine hapa. Kwa hivyo mimi nimeona mzee aende msalama, na mimi najua Mungu atamchukua kwa sababu he has been a good statesman in this Republic of Kenya.
No.
Ameonyesha mfano na hata yeye amesema kama kuna wale watu alikosea, alisema kwa roho yake safi ya kwamba wamsamehe na wao pia awasamehe.
Naam, shukrani sana, shukrani sana kwa kutueleza kisa chako. Tusikie kutoka kwa mwingine, tueleze una majina yako kamili na unasikia vipi baada ya kutazama mwili wa marehemu?
Kwa majina naitwa Isaac Ondiek na nakumbuka mzee Moi ambaye alikuwa president wa Kenya, wa second president. Na sana sana namkumbuka kwa sababu alianzisha chuo kikuu cha Moi ambao mimi nilikuwa mwanafunzi mmoja wao ambaye alifaidika na elimu. Na alikuwa anazingatia elimu ya watoto sana sana wa kike hata wanaume. Na kwa hivyo alianzisha vyuo vingi na siku hizi tunafurahia.
Naam.
Yeah.
Naam, shukrani sana, shukrani sana kwa kutusimulia yako. Na tuko na mwingine pia, tueleze majina yako kamili na unasikia vipi baada ya kutazama mwili wa marehemu?
Kwa majina naitwa Abigail Mora. Nimefurahia sana kuona second president of Kenya. Ingawaje sikumuona akiwa hai, but nimemuona. Nasema pole to the family and to us Kenyans. Yeah.
Ulitoka maeneo gani kuja hapa?
Kitengela. Yeah.
Na ulijua vipi kuhusu shughuli ambayo inaendelea sasa?
Nilijua tu juu nilikuwa ninaangalia TV, nikaona wamesema tunaweza kuja kuview, so nikaona ni vizuri nikuje kuangalia mwili. Yeah.
Naam, shukrani sana, shukrani sana kwa kuzungumza nasi eh? Na mtazamaji, ni baadhi tu ya Wakenya ambao unaona wanamiminika kwa wingi kuondoka katika majengo ya bunge. Hili ndilo lango wanalolitumia kuondoka katika majengo ya bunge, wakiingia kutoka upande ule mwingine wa majengo ya bunge, na wote wanatoka na masimulizi yenye sifa kedekede kwa Rais mstaafu, rais wa pili wa taifa hayati Daniel Arap Moi kwa mchango wake katika kufaulisha maisha ya Wakenya, katika kuiboresha maisha ya Wakenya. Na tunaendelea na shughuli hii ambayo inatarajiwa kukamilika mwendo wa saa 11, ikiwa ni siku ya kwanza kwa Wakenya kufika katika majengo ya bunge. Milango ilifunguliwa wazi kwa umma mwendo wa saa 5, saa 5:30, ili wao wapate fursa ya kutazama mwili wa marehemu kabla hajazikwa siku ya Jumatano kule maeneo ya Kabarak. Na tunatarajia kwamba hapo kesho pia milango itafunguliwa mwendo wa saa 2 hadi saa 11 jioni, na vile vile siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne shughuli itakuwa ikifanyika katika uga wa Nyayo, na ni umma tu, kila mmoja anapewa fursa ya kutazama mwili. Kwa hivyo mahali ulipo usiogope, uje, lakini masharti ambayo yanawekwa, usije umebeba mabegi, mizigo, umebeba mtoto. Jamani, unaelezwa kwamba mtoto mchanga usimlete. Endapo ungependa kuja na mtoto wako mshuhudie historia, awe angalau amefikisha miaka 10, miaka 15 hivi. Usije na mtoto mchanga na mabegi, wale ambao mnabeba kompyuta nini, kwa sababu ya shughuli za usalama mnatakiwa msije na mabegi kama hayo. Uje tu, uje utazame, ushuhudie historia, utoe pole zako, utoe heshima kwa marehemu na mambo yatakuwa shwari. Na sisi tuko hapa katika maeneo ya bunge kueleza tu na yote ambayo yanaendelea. Shughuli za usalama zimeimarika. Unaona bado raia wanaondoka katika majengo haya, wengi wana huzuni kwa sababu wanasema watamkosa kiongozi huyu ambaye wanasema alikuwa na mfano wa kuigwa, kiongozi ambaye alitumikia taifa hili kwa takriban miaka 40. Bila shaka ni kiongozi ambaye atakoswa na wengi. Tuko hapa kukueleza na kinachojiri, hatuondoki. Itakapotimu saa 11 tutakuwa tukikueleza yanayoendelea, lakini upande wa pili namuona Mark Namaswa yuko katika maeneo ya Kabarnet Gardens, ambapo awali tumemwona spika wa bunge la taifa.